Promover TV, a home of testimonies.
Mimi ni kusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Mtazamaji wa Promover TV, niko hapa kukuambia juu ya jambo moja. Tunacho kipindi kipya kabisa kinaitwa Wito Wangu. Hiki ni kipindi ambacho tutapata nafasi ya kufahamu safari nyingi za watumishi wa Mungu. Tunaamini kwamba kila mmoja ambaye ni mchungaji, mtumishi wa Mungu ambaye analichunga kanisa, ana safari yake ambayo Mungu alimwitia. Katika safari hizi kila mmoja ana namna yake vile ambavyo ameitwa. Kuna wengine waliitwa lakini ikawa ni ngumu sana kuitikia wito. Kuna changamoto walizipitia mpaka wakakubaliana na huo wito ambao Mungu amewaitia. Kwa hiyo zipo safari za wengine ni ngumu na zingine ni nzuri na nyepesi. Yako mengi sana tunatamani tushare kutoka watumishi wengi wa Mungu. Mungu alitoa vipawa vingi sana. Kuna mitume, wainjilisti, wachungaji, viko vingi. Ukisoma kile kitabu cha Waefeso 4 mstari ule kuanzia mstari wa 10 mpaka wa 12, kwenye 11 hapo, na lengo likiwa ni kuwakamilisha watakatifu. Kuna safari nyingi sana za watumishi wa Mungu tunatamani kuzifahamu, ili wewe ambaye inawezekana Mungu anasema na wewe, lakini namna ambavyo anasema na wewe inawezekana bado hujafahamu. Kupitia kipindi hiki cha Wito Wangu utafahamu yaliyo mengi zaidi. Utafahamu safari za watumishi wa Mungu vile ambavyo wamepitia changamoto zao mpaka leo wanamtumikia Mungu. Safari ni kubwa jamani. Tunatamani na wewe ufahamu haya yote. Tumekuandalia kwa uzuri kabisa kupitia Promover TV. Kipindi hiki kitakuwa kinaruka kila siku ya Jumatano na Jumamosi. Watumishi wa Mungu kutoka sehemu mbalimbali watapita hapa. Tutazungumza nao ili uweze kufahamu zaidi. Karibuni sana. Unaweza ukawaalika ndugu jamaa na marafiki wakaja kwenye familia hii ya internet Promover TV kwenye YouTube. Unaweza ukasambaza ujumbe huu ili na wengine wasipitwe mazuri haya yote ambayo yatakuwa yanakujia kupitia Promover TV 2024 Wito Wangu. Mimi ni Pasco Kadushi, kwenye ID ndio jina langu hilo.